Zitafanya hizo baraka za Mungu. Biblia inasema kwenye Mwanzo 1:28, Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na kutawala. Hizi baraka za Mungu zitasababisha nguvu ya uzazi, nguvu ya uzao. Kwa zitafanya nini? Zitampa huyu mtu uwezo wa kuzaa vitu. Kuzaa. Kuzaa maana yake kuleta kitu kipya ambacho hakijawahi kuwepo, au kufanya vitu kwa namna ya tofauti. Huo unaitwa uzazi. Maana yake kule kazini kwake atakuwa creative, atakuwa productive, atafanya vitu kwa namna ya tofauti. Mtu mwenye baraka ya Mungu atakuwa anaweza kufanya vitu kwa namna ya tofauti. Atakuwa anapata mawazo, kwa nini boss, kwa nini tusifanye hivi na hivi na hivi? Na lile wazo sio la kawaida, linaanza kumpa kibali uzazi. Bwana asifiwe sana. Kuleta vitu vipya, kuzalisha kitu au vitu, kuanzisha vitu na hivyo vitu vikaishi. Huyu mtu atakuwa anaweza kuanzisha vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ya Mungu inasababisha uzazi, uzazi. Nafanya mtu kuwa productive. Mtu akae tu mahali anasema, kwani wewe una nini? Hata usipokuwepo kazini ni sawa tu. Watu wanasema no, huyu mtu ni productive. Lazima awepo hapa kwa sababu kuna kitu anazalisha. Akai mahali kwa hasara, kwamba hata asipokuwepo sawa, akiwepo sawa. Kila mahali huyu mtu mwenye baraka ya Mungu akiwepo, kuna kitu anaweza kuzalisha. Angalia wana wa Israeli, Biblia inasema no, kwenye Mambo ya Walawi 25:21 anasema, ndipo nitawaamria baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa sita, nayo nchi itazaa matunda ya kutosha miaka mitatu. Hapa Mungu alikuwa anawaagiza mwaka wa saba wasilime, waiache ardhi ipumzike, na anawaambia atakachofanya kwenye mwaka wa sita. Anachosema, anasema mimi nitakachofanya nitaamuru baraka ya Mungu juu yenu mwaka wa sita. Alafu ile baraka itakachofanya itafanya mazao mtakayopanda huo mwaka wa sita mtazaa mara tatu yake, itazaa mara tatu yake. Maanake mtapata mavuno ya kula mwaka huo wa sita, na kula huo mwaka wa saba ambao hamtalima, na kula mwaka wa nane ambao mtaanza kulima wakati mnasubiri mavuno. Baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baraka ya Mungu pia ni nguvu ambayo inasababisha ongezeko. Kwa hiyo itafanya ongezeko. Kile kilichozaliwa kifanye nini? Kiongezeke. Ukishaona umezaa, ni hakikisho ya kwamba unaweza kuongezeka. Ni nguvu ya ongezeko. Kama una biashara moja, ni hakikisho ya kwamba pamoja na baraka ya Mungu unaweza kuwa na biashara ya pili. Sio mapenzi ya Mungu mtu ameokoka ana kaduka kamoja mwaka wa kwanza miaka 20, kale kaduka kamlokole, yaani kamoja hako miaka 20. Sio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu baraka ya Mungu juu ya mtu inasababisha nini? Ongezeko. Inasababisha ongezeko. Ongezeko ni matokeo ya kuzaa tena na kuzaa tena na kuzaa tena. Amen. Mtu anazaa mtoto wa kwanza, anazaa wa pili, anazaa wa tatu, baada ya muda ana watoto saba, manake wameongezeka. Kwa hiyo ni baraka ya Mungu. Ndio mfano mmoja mzuri wa baraka ya Mungu kusababisha ongezeko. Biblia inasema kwenye Kutoka 1:7, Kutoka 1:7, ana mstari wa 1 mstari wa 7 hadi wa 10. Anasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa nao. Unagundua hapa ilikuwa ni kama application ya Mwanzo 1, zaeni mkaongezeke mkajaze nchi na kuitawala. Ndio kilikuwa kinatokea hapa kwenye Kutoka 1. Wana wa Israeli walipoenda Misri walienda 70 tu, lakini walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa nao. Basi wakatokea mfalme. Unaona huku mbele wanaanza kuogopa kwamba hao wana wa Israeli watakuwa tishio, wanaweza kuwatawala. Kwa nini? Kwa sababu ya uzazi. Lakini pia nguvu ya kuenea, kusambaa, kuenea. Sasa Ya kwanza na ya pili ni matokeo ya uzao. Inayofuata ni kile kilichozaliwa kikizaa, kunaanza kuwa na kuenea. Sawa? Kile kilichozaliwa kikizaa. Na hapa inaanza kuhitajika nguvu nyingine, nguvu ya ufahamu. Nguvu ya ufahamu. Nguvu ya kumanage, nguvu ya management, nguvu ya kutunza, nguvu ya ufahamu. Baraka pia ina nguvu, ni nguvu ambayo itakupa ufahamu kutunza kile ambacho unazalisha, kile ambacho unakipata. Ndio maana mtu anayetapanya ana upungufu wa baraka. Kuna watu wanasema tumebarikiwa sana bwana, anakula anamwaga vyakula. Wewe hauna baraka. Walio na baraka wanatunza, wanaweza kuhifadhi, wanaweza kutunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu baraka inakupa pia hekima ya kutunza, lakini pia ukiona kwenye hayo maandiko unaona mbele ameongelea kutiisha, ameongelea pia kutawala. Kutiisha na kutawala inaongelea mamlaka. Wakati unavyokuwa mkubwa kwa matokeo, automatically mamlaka yako inaongezeka kwenye eneo lolote. Kishakuwa na matokeo makubwa, unachokisema hakipuuziwi. Kwa hiyo baada ya muda, mtu mwenye baraka Mungu ana mamlaka ya maneno yake kwenye lile eneo ambalo Mungu amembariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niendelee tena kidogo hapa, alafu tulikuwa tunaangalia baraka, zawadi ya baraka kutokea kwenye vyanzo kadhaa. Nikasema chanzo cha kwanza ni nini? Baraka ya Bwana. Chanzo cha pili ambacho Mungu ametupatia ili tufurahie zawadi ya baraka inaitwa baraka ya wazazi. Sema baraka ya wazazi. Sema tena baraka ya wazazi au baraka ya walezi wa kimwili. Baraka ya wazazi na walezi. Bwana asifiwe sana. Na hii natamani tuigusie kidogo kwa sababu kuna watu wameokoka wanafikiri baraka iko tu kwa Bwana. Baraka pia iko kwa mzazi. Baraka ya wazazi. Baraka ya wazazi. Wazazi ni wabeba baraka, ni carriers, ni wabeba baraka. Mungu baraka zake pia ameziweka kwa wazazi wetu. Wazazi ni wabeba baraka. Mungu hupitisha baraka kwa wazazi. Wazazi ni zawadi kwa ajili ya kujibarikia. Wazazi au walezi au watu wanaosimama kama wazazi. Maandiko yanasema hivi kwenye Efeso sura ya pili. Naongelea wazazi na walezi wa kimwili. Efeso sura ya pili, sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza, lengo langu ni mstari wa kwanza b. Anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Alafu anasema waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri. Hilo neno heri maana yake upate baraka na kuishi siku nyingi. Moja ya baraka ambayo inabebwa na wazazi ni maisha marefu. Mtu ambaye ataheshimu wazazi, moja ya baraka inayobebwa ni maisha marefu. Lakini upate heri, mafanikio pia yanabebwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma pia Mwanzo sura ya 27 mstari wa 3, wa 4, wa 30 na wa 35. Nasoma kwa kurukaruka. Mwanzo 27 3, 4, 30 na 35. Basi nakuomba chukua uta wako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukaniandalie chakula kitamu, nami namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki. Huyo anaongelewa ni nani? Esau anaambiwa na Isaka. Anaambia nile, roho yangu ikubariki. Huyu ni Esau anaambiwa na Isaka, na Esau ni mtoto wa Isaka. Maana yake hapa ni baraka ambayo alikuwa anaibeba mzazi. Isaka alikuwa anabeba baraka kwa ajili ya watoto wake. Anasema Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, kuna story iliendelea hapo tunaifahamu, ndio unaenda huo mstari wa 30. Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na punde tu baada ya Yakobo kutoka mbele ya Isaka babake, mara Esau naye ndugu yake akaja kutoka kuwinda. Alafu mstari wa 35 anasema Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, ameichukua, ameichukua. Kwa baraka ni kitu halisi, kinaweza kuchukuliwa. Yaani kama hivi hapa, Biblia hii hapa, alafu mtu akaja akaichukua. Akija mwingine unaweza kaishachukua ile Biblia. Na ndivyo ilivyo baraka ya mzazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa inaonekana Isaka alikuwa ameandaa posheni kubwa ya baraka kwa ajili ya mtoto wake wa kwanza, alafu kidogo sana kwa ajili ya huyu mtoto wa pili. Kwa hiyo alipokuja huyu wa kwanza akamimina moyo wake, akaachilia vyote. Na anasema ni kwa ni kitu ambacho mzazi anajua kwamba huyu lazima abarikiwe. Bwana asifiwe sana. Inaeleweka watu wa Mungu? Alafu angalia mstari wa sura ya 27 mstari wa 38. Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Kwa nini alilia? Kwa sababu alikuwa anajua maisha bila baraka ya wazazi hayawezi kwenda kwa wepesi. Maisha bila baraka ya mzazi hayawezi kwenda kwa wepesi. Watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia maandiko unagundua kinachobariki mtu ni roho ya mtu. Kwa baraka halisi ni ile inayotoka moyoni. Sio ile kusema mwanangu Mungu akubariki. Inatokea wapi? Unajua mzazi anaweza aseme ulaaniwe. Anakuambia tu ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe mwanangu. Lakini inayoshika sio kusema mwanangu Mungu akubariki. Inayoshika ni inayotokea wapi. Na mzazi anajua, kuna wakati mzazi anajua kabisa hapa mdomoni, lakini kuna wakati anasema hii ya moyoni lazima abarikiwe. Hiyo ndio tunaiongelea hapa. Na hiyo huwa haiji tu kwa mbwembwe na shikamoo nyingi. Huwa inakuja kwa kuchokozwa ndani ya moyo wa mzazi. Ndani ya moyo wa mzazi. Na pokelea wazazi, naongelea pia walezi na vitu kama hivyo. Sawa? Watu ambao wana nafasi ya mzazi kwenye maisha yako. Kwa hao ni zawadi Mungu amekupa ili ubarikiwe kupitia wao. Lakini hiyo baraka inatokaga wapi? Ndani moyoni. Na ili itoke moyoni huwa inachokozwa. Ndio maana Isaka anamwambia Esau, anasema kaniandalie chakula nile nikubariki. Kwa nini simbariki hivi hivi? Lazima nifurahi. Yaani kuna namna kama sijala na kutosheka kwa kilicho cha kwako haiwezi kutoka hata nikilazimisha. Bwana asifiwe sana. Ukweli kwamba Isaka hakuwa na shida ya chakula, ila alikuwa na shida ya chakula kilichotengenezwa na nani? Na Esau, kilichowindwa na Esau, ambayo ni jasho lake, ni nguvu zake. Lakini ukweli kwamba alikuwa na wanyama wa kutosha pale ndani. Angeweza kumwambia mwanangu, kanichinjie unipikie nile. Hiyo ni ya mke wake, sio ya kwako. Unajua kuna watu wanapoteza baraka za wazazi wao kwa sababu wazazi wao wanajiweza kifedha. Asa mama anaweza bwana, ana hela yule. Ukimpa hela nikao umetupa baharini. Hamna, umetupa baharini. Inawezekana usimpe hela, lakini kuna kitu unaweza kumpa kikagusa moyo wake hata kama ana hela. Alafu akasema sasa naachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vitu kadhaa ambavyo vitatrigger, vitaamsha baraka ya mzazi kukuelekea. Kitu cha kwanza ni heshima. Yaani usikubali kama Mungu amekupa wazazi au walezi, watu wenye nafasi kama wazazi, usikubali hata siku moja wakahisi unawadharau. Ni kwa hasara yako. Kwa hakikisha kwa gharama yoyote unanunua heshima kwa mzazi wako. Yaani unafanya kila kinachotakiwa, unafanya kila kinachotakiwa mzazi wako asikuone unadharau au umemdharau. Heshima. Heshima. Kwa hiyo ni kitu ya kwanza mzazi anahitaji. Anahitaji heshima. Na najua ukanda huu wakati mwingine watoto wao wanakosaga heshima kwa wazazi. Mimi nimeishi huku. Yaani huku ndio unaweza ukakuta mtoto anatukana mama yake huku ukanda huu na ukanda fulani kule nani, sitaki kutaja majina.
Kuna ukanda, kuna maeneo fulani fulani Tanzania hii watoto hawana heshima kwa wazazi. Anaweza akatukana mama. Ah, mama usinibabaishe bwana wewe, tusisumbuane. Mimi mtu mzima sasa hivi. Wapo wanafanya hivyo. Sasa fuatilia hizo kanda, huwa maendeleo yao ni magumu. Kwa sababu gani? Kuna baraka inaitwa baraka ya mzazi. Hakikisha mzazi wako anajua mwanangu ananiheshimu. Usifanye jambo lolote ambalo litamfanya mzazi afikiri hujamheshimu. Na ikitokea amehisi hujamheshimu, usisubiri, nenda karekebishe, katubu, kaombe msamaha, kwa sababu kuna namna anaweza asikulaani na kulaani mwanangu, lakini moyo wake unaweza usikufurahie na ukajikuta unakwama. Kuna watu maisha yao magumu kwa sababu tu hawazungumzi na mzazi wake. Libaba lilevi hilo bwana, mimi silitaki. Mimi siwezi kuwa na baba mlevi kama wewe ulichagua baba. Kama tungekuwa na nafasi ya kuchagua, tungemchagua na nini? Tungechagua mtu mmoja tajiri huko Ulaya, nipitie hapo. Hauchagui baba. Maanake uchagui baraka inakotokea ya mzazi. Mungu anakuchagulia. Mungu amekuchagulia hapo hapo. Kwa sababu mzazi kimsingi sio mtu, ni nafasi, ni position. Na kinachokufanya kinafanya abebe baraka sio ile yeye na tabia zake. Kinachofanya abebe baraka ni nafasi alionayo. Ni nafasi alionayo, ile nafasi Mungu ameiachilia baraka. Ndio anasema waheshimu baba yako na mama yako, iwe heri kwako duniani, uongezewe na siku. Kupitia nani? Mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama ulikuwa uongei na mama yako, uongei na baba yako, baada ya ibada hii mtafute. Hata kama alikukosea yeye, mwambie mama, nisamee, nimekosea, kwa ajili ya faida yako. Naeleweka watu wa Mungu? Lakini kingine ambacho kitaamsha heshima, baraka ya wazazi ni kuwashirikisha mafanikio yako. Heshima, na nimesema heshima sio tu shikamoo. Heshima ni maisha yale kwa ujumla ambao namna unavyoishi na mzazi wako. Lakini pia kuwashirikisha unachopata, mafanikio yako, hiyo pia ni aina fulani ya heshima. Kama wazazi wako hawafurahii, hawana sehemu ya mafanikio yako, hauna sehemu ya baraka yao. Naeleweka watu wa Mungu? Chochote unachopata usimsahau mzazi wako, hata kama ni sehemu ndogo. Amen. Mzazi wako awe na sehemu ya mafanikio yako. Kuna watu wanaishi maisha mazuri mjini, wazazi wao wanaishi maisha kama hawana mtoto. Kuna mtu anavaa vizuri mjini, baba yake anavaa nguo imechanika. Yeye hawezi kuvaa hiyo nguo mjini. Huyo mtu atakwama mahali. Atakwama mahali. Huko Dar es Salaam unaishi vizuri, maisha safi. Milo mitatu mboga saba. Milo mitatu mboga saba. Alafu nyumbani wanapambana na mlo mmoja kwa siku. Hautaenda mahali. Kuna baraka utaipata, kwa sababu ile mioyo yao haitawaachilia. Lakini pia tunapoongelea mzazi, kingine ambacho kitatriga moyo wake kukubariki ni kujifunza kutoangalia mapungufu na makosa yao. Kuwa mzazi wako haimaanishi kutokuwa na mapungufu na kutokuwa na makosa. Anaweza akawa mzazi ana makosa. Jifunze kuya overlook, kujifanya uyaoni makosa ya wazazi wako. Bwana asifiwe sana. Jifunze kuyapuuza, usiyachukulie kiserious mpaka ikaharibu mahusiano yako, heshima yako kwao. Usifanye hivyo. Au kwa lugha nyingine, jifunze kuyafunika mapungufu yao na madhaifu yao. Kuna mfano mmoja wa mtu anaitwa nani? Anaitwa ni nani yule aliona uchi wa babake? Ni Ham. Ndio. Ham, unamwona mtu anaitwa Nuhu anafanya makosa, anakunywa pombe, analewa, si ndio? Kosa la kulewa ni la nani? La Nuhu. Nuhu anafanya makosa, anavua nguo.
Ni kosa la nani? La Nuhu. Mtoto wake mmoja akamuona akiwa amevua nguo, alafu akufunika utupu wa baba yake. Sijui alimcheka, akaenda na kumtangaza, ona baba leo, yani baba leo kalewa mpaka amevua nguo. Baba, unamtangaza baba. Biblia inasema pombe zilipoondoka, makosa ni ya Nuhu, laana ilishika kwa mtoto wa Hamu, Kanaani. Bwana asifiwe sana. Usitangaze makosa ya wazazi wako. Usianze kupigia simu kila, yani baba, yani baba, yani yule mzee sijui anazeekaje, yani anakuwa kama mjinga kichaa, yani usifanye hivyo. Wakati mwingine wanavyoendelea kukua na kuzeeka, kuna namna wanakuwa dhaifu zaidi. Lakini usitangaze makosa. Funika makosa yao. Na hata ikitokea unatakiwa kumuonya, muonye kwa adabu. Useme, wewe mzee, wewe mzee, wewe unafanya mambo gani ya kijinga hayo? Biblia inasema mzee usimkemee, mzee akemewi. Mzee akemewi. Hata kama sio baba yako, sio mama yako, huwezi kemea mzee ukabaki salama. Utakuwa na uzee wenye shida kama ukizeeka. Vinginevyo kuna mtu atakata kamba yako kabla ya wakati, kamba ya maisha. Kwa sababu baraka ya maisha marefu inabebwa na nani? Na wazazi. Kwa hivi vitu ndio vinafanya, ni kweli Mungu ameachilia, kuna zawadi ya baraka, lakini mtu haifurahii zawadi ya baraka. Kwa nini? Hajui kuishi na watu wazazi. Na hapa siongelee tu wazazi, naongelea watu wote wenye lika la wazazi wako. Hata kama hajakuzaa. Umekutana barabarani na mtu ambaye ana lika la mzazi, mpe heshima kama mzazi. Kwa sababu kimsingi naye ni mzazi. Kwa sababu kizazi hiki tunasahau sana kwenye hilo eneo. Na ndio maana kizazi hiki unaona vifo vya watoto vimekuwa vingi. Vifo vya kabla wakati vimekuwa vingi. Sisemi hiyo ndio sababu yenyewe pekee, lakini hiyo ni moja ya sababu. Kwa sababu hiyo ni inabeba baraka, inabeba na urefu wa maisha. Bwana asifiwe sana. Eneo lingine, lakini hilo nafikiri nitaliongelea kesho, alafu kesho nitaongelea na zawadi ya nitaanza pia zawadi ya muda, ni watumishi wa Mungu. Kuna kitu kinaitwa baraka za watumishi wa Mungu. Baraka za watumishi wa Mungu. Sasa kwa sababu ya muda tuna dakika 15 kufika saa 1, na sitaki nifike saa 1. Hii nitaanzia hapa kesho. Baraka za watumishi wa Mungu. Kwa kwenye eneo la baraka nimesema kuna baraka za Bwana, kuna baraka za wazazi, kuna baraka za watumishi wa Mungu. Ili ufurahie zawadi ya baraka, usipuuze haya maeneo yote ambayo tutajifunza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusimame tumshukuru Mungu. Na kesho, leo tumekuwa na muda mzuri. Kesho ikiwezekana tukawa na muda kama huu, au ikiwezekana zaidi ya huu, ni vizuri zaidi. Amen. Naomba usimame. Naamini kuna kitu umejifunza. Mwambie Mungu asante kwa kile ambacho umesikia. Neno la Mungu likija linakuja likusaidie. Inawezekana kuna maeneo umeona kabisa kwenye baraka za Bwana haufanyi kwa usahihi, ndio maana ufurahii hizo baraka za Bwana. Lakini inawezekana kuna maeneo kabisa kwenye baraka za wazazi umeona kabisa kuna kitu hujafanya wajibu. Mwambie Mungu, nimelisikia neno lako na nitalitii. Na kama kuna kitu cha kurekebisha, rekebisha leo leo. Kama ulikuwa una mawasiliano na mzazi wako, rekebisha leo. Kama una mawasiliano na walezi, kuna wengine watu wametulea, unajua kabisa bila kupitia pale nisingepata hii elimu niliyopata. Lakini unachokumbuka ulikuwaga tu unaamshwa saa 9 usiku, watoto wengine wa mzee wa mwenye nyumba wamelala. Vingine vyote walikuwa wanakulipia ada, wanakufanyia vyote, haukumbuki. Kwa hiyo usemeshani nao. Lakini unasahau, au ndio umepita, wamekulisha, wamekupeleka shule, wamekufundisha, umefika hapo ulikofika. Kwa puuza yale mabaya, watafute, rudisha mahusiano na watu ambao wana nafasi ya wazazi na walezi. Usiendelee kuwa na beef. Kama yuko hai, usisubiri hadi afe uliye kaburini. Ningejua ningerekebisha na mama yangu. Kama amekufa, mwambie Mungu ni rehemu. Lakini kuna watu ambao wanasimama kama walezi na wazazi. Hakikisha una mahusiano nao mazuri, kwa sababu hao pia wanayo baraka ya Mungu kwa ajili yako. Amen.
Inua mikono yako juu, sema: E Mungu Baba, ninakushukuru kwa neno lako, nimelisikia, nimelielewa, nimejifunza kuhusu baraka. Baraka yako inatajirisha, baraka yako inafanikisha, baraka yako ni nguvu, inaweza kunipa hatua kutoka hapa nilipo kwenda hatua nyingine. Lakini baraka hii ni agano, nina wajibu wa kufanya. Ninaomba unirehemu mahali ambapo sijafanya wajibu wangu. Ninaomba unirehemu mahali ambapo nimezembea katika mahusiano yangu na wewe, kwa sababu ili agano lianzishwe la kutembea kwenye baraka linaanzishwa na mahusiano. Ninaomba unirehemu wakati ambapo sijakuwa na mahusiano na wewe mazuri, lakini agano hili linanipa wajibu wa kuwa mtii kwenye kila agizo lako, utii katika utoaji. Ninaomba unirehemu ambapo sijakuwa mtiifu. Umeagiza nitoe zaka, sikutoa kwa uaminifu. Kuna wakati uliniagiza nitoe sadaka, sikutoa kwa uaminifu. Umeniagiza niishi maisha matakatifu, maisha yenye usafi. Kuna wakati sijaishi kwa uaminifu. Ninaomba unirehemu, damu ya Yesu inisafishe, na kuanzia leo ninatamani kuwa mtii, niwezeshe kuwa mtii. Baraka zako pia zinanipa wajibu wa kukua. Ninaomba unisaidie niweze kukua kiroho na unirehemu kwa kila mahali ambapo nilifanya uvivu kwenye neno lako, kwenye kujifunza neno, kwenye kulitii neno, na matokeo yake sijakuwa inavyotakiwa. Nimekaa miaka mingi kwenye wokovu, nilipaswa kuwa mwalimu, lakini bado ninahitaji chakula cha watoto wachanga kwa sababu sijakuwa. Nipe rehema zako na unipe neema yako itakayoniwezesha kuwa na bidii niweze kukua. Ninaomba unisaidie pia kuwa na utumishi mwema, kukutumikia kwa bidii, kwa sababu baraka zako zinanipa wajibu wa kukutumikia. Nisaidie kukutumikia kwa uaminifu katika jina la Yesu. Na kila mahali ambapo sikuwa na mahusiano mazuri na wazazi wangu na walezi wangu na wale wenye nafasi kama mzazi, na kwa sababu hiyo nikazuia baraka zako, ninaomba rehema zako ziwe juu yangu na unirehemu na unipe ujasiri wa kuchukua hatua kurekebisha mahali ambapo natakiwa kurekebisha. Nipe ujasiri wa kuchukua hatua katika jina la Yesu. Nisaidie kuwa na heshima kwa wazazi wale ambao umenipatia. Nisaidie, unipe hekima kuwashirikisha kila ninachokipata, hata kwa sehemu ndogo niwashirikishe. Nipe hekima ya kufunika madhaifu yao na mapungufu yao. Nipe hekima ya kupuuzia makosa yao, ili nisije nikapoteza baraka uliyoikusudia kutoka kwa wazazi wangu. Ninapotoka kwenye ibada hii, ninatoka nikiwa na hatua mpya, ninatoka nikiwa nimefunguliwa. Baraka zako ziko juu yangu sasa kwa sababu ya rehema zako, na ninapokusudia kuyaishi haya niliyojifunza, sitakuwa kama nilivyokuwa. Hii zawadi ya baraka itaanza kufanya kazi kwangu, na nitaona ongezeko, nitaona hatua mpya, nitaona utulivu wa ndani, nitaona ulinzi, nitaona afya. Hii nguvu ya kufanikisha maisha yangu itatembea na mimi, nami sitakuwa wa kawaida, kwa sababu ninatembea na baraka zako. Ninakushukuru Mungu kwa uaminifu wako. Asante kwa neno lako ambalo limenitoa hatua moja na kunipeleka hatua nyingine, limenitoa nilipokwama na kunipa hatua mpya. Nami ninaamua leo, sitakuwa kama nilivyokuwa, sitabaki nilivyo kwa sababu ya neno hili. Katika jina la Yesu, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Hakuna atakayezuia biashara yangu isifanikiwe, hakuna atakayezuia maisha yangu yasifanikiwe.
Nitafanikiwa, nitabarikiwa, kila ninachoshika